So Levis, ulikuwa unatuambia juu ya Kiambu. Kiambu kuko aje jo?
Except hizo PR za nini, naona kuko better kuliko Nairobi. Nilikuwa stay Umo zamani. Naonaga hii area yetu ya Kiambu kidogo, at least rada ni safi, kumetulia, hakuna hiyo makelele mingi. Naona Sakaja kwanza leo ameamulia watu wa Nairobi hakuna clubs kwa residential areas tena.
Jo ameamua hakuna kutwak huko jo.
Because one of the reasons I actually moved from Nairobi is that hiyo story ya kukuwa na clubs in residential areas, manze, disgusting. Unafaa kwenda wera asubuhi alafu tena kelele hadi saa 10 asubuhi, manze.
Lakini najua nyinyi watu nifurahishaga sana. Kelele ya club ndio mnakataa, lakini kelele ya watu kupigisha mabibi kelele hiyo mmekubali.
Na kanisa.
Hakuna mtu utatati.
Hiyo ni nature.
Yeah, hiyo ndio mmekubali.
Hiyo hatuwezi kataa.
Yeah, alafu Melki, asante sana for the super chat.
Yeah.
Yeah.
Yeah, thank you.
Team America jo, asanteni jo.
Nani Thanksgiving.
Although Europa pia ime represent. Yeah, so asanteni kwa kila mtu. Yeah, so nani tena jo? Nani amepotea? Yeye ameenda pa akipotea.
Lost, yeah.
So ni story gani tena tunaweza bonga hapa tukinini? Tukingoja.
Acha niangalie.
Cause nacheki Mr. Levis hapa at least aliokolewa kwa building. Alafu hii building pia majuzi iko inaenda kuanguka.
Hey, hey, hey.
Alafu kuna building iko inaenda kuanguka wasi wakaambiwa watoke. Ilikuwa
Oh, yeah.
I saw that on the news.
Kiambu pia. Hiyo ilikuwa Kiambu.
Ruaka, was it?
Ilikuwa Ruiru.
Ilikuwa ni wapi?
Ruiru.
Haikuwa Ruaka?
Kwa Ruiru.
No, Ruiru.
Ruiru.
Ruiru iko Kiambu County.
Walikuwa wamepewa warning.
Kwa Ruiru.
Ruiru iko wapi?
Iko Kiambu.
Alipatiwa warning.
Kiambu County pia, si ndio? Yeah, huko karibu governor alikuwa tayari kukuja kusave watu.
Too late, too late.
Actually, he was the one who was calling people to leave the building.
Yeah, but niko sure alikuwa na wish wengine wabaki ndio niende nitoe mawe juu yao. Yaani ya Kenya inakuwa tu country ya ajabu jo. Yaani hasa uchoma picha yani jo. Alafu Mr. Nyachai, asante sana for the super chat. Yeah, but pia Kim K anasema, Kim anasema vile Kiambu weather iko poa. Kwa sababu yeye ni msa wa Kiambu, si ndio?
Yeah.
Kabete iko Kiambu. So yeye ni msa wa Kiambu.
Yeah.
But so it's a nice place of course. The only thing I think Kenya ina need kucontroliwa ni vile ma buildings zina come too fast.
Zina come up, yeah.
As in wase waambiwe watulie, like you can build but ipeleke slow.
And let it, yeah, wacha it dry vile inafaa kudry, whatever amount of time it takes for the nini to dry before uweke the next floor. Unapata
Juu kama pia another thing they need to reduce ni hizi ma licenses
Yeah.
za kubuild. Sijui lazima unahitajika sijui ulipe NEMA, ulipe sijui nini.
nimechekiwa.
So most of the guys they end up nini,
Bribing.
kama anafanya hizo in like naitwaje hizo kuwekelea slab, they do it on Sunday cause hakuna inspection from wase wa kanjo.
Oh, okay.
So unaona vitu zinaharakishwa ndio weekend wafanye vitu haraka haraka and then Monday back to normal.
This country.
Oh, shit, hii country jo. Alafu Mobek anauliza Miguna Miguna alienda
Yeah.
Yeah.
wapi? Mnaweza sema Miguna Miguna alienda wapi?
Mi sija
Alirudi London.
Alisema nini ilikuwa viva mobilize. Wasako like mobilize is in a place called Kajito, ameenda ngoje huko.
Si
So amejipea shughuli.
alirudi majuu.
Amerudi majuu.
Wow. Before talking about story ya nini ya licenses, I think there is something Sakaja had mentioned as one of the campaign promises, akasema there needs to be a one-stop shop ya nini ya licenses zote.
One license.
I think hata hiyo ya construction inafaa tu kuwe hapo. Kunafaa tu kuwe na one-stop shop ya mahali unaenda una get licenses zote za construction, kama ni ya NEMA, sijui National Construction Authority, sijui county government.
Lakini hapo tuna blame the wrong thing cause si license imefanya building ikaanguka. Cause I think they had all the licenses.
Of course, but watu would pick hizo shortcuts because hata hawajui.
'Cause I think ni ile tu design. Kuna buda ali explain, buda fulani msap. Amko na hiyo video iko ina go round. Kabuda fulani akisema shida ni ma wenye nyumba. Wana wakishachorewa plan, wana come alafu building ianze, Wanakama wanafukuza architect na wanafukuza structural engineer.
Engineer.
Wanabaki hapo kwa wanachukua, hizi ni nyumba tu.
Mm.
So walikuwa wanasema hiyo ndio shida. Hasa wanafukuza watu wanajua kile kinafaa kufanywa.
Ah.
Alafu sasa unapata kuna kafundi kako pale kako, mimi nilijenga ile ingine.
Mm. Mm.
So hapo ndio kana wana consult na kafundi fulani.
Mm.
Before ujue uko huko ndani unaona crack, uko like, this looks yeah.
And this is not the crack of dawn.
Alafu unajua, Nasikia ile it's not the crack of the yeah.
Hiyo ni mnoma boss.
Yeah.
Hiyo ni bamba. Hiyo ni bamba.
Inazitoa kuzitoa hizo. Alafu Omeki official. Omeki. Buda, you're a black man, Joji. Mulike na taa Buda jo.
I think hata ime freeze.
Huoni sura. Amefreeze, eh?
Ime freeze.
Kisha stima, unajua bei ya stima ni high lakini tunajua board of directors wa KPLC wanafayariwa, but still light a light.
Mm.
Tujue kunaendaje. Alafu kwanza nini?
Mm.
Wacha tuulize wasi wako States jo. Moguchi. History ya nini inawakaje history ya conduction?
Sema.
Hii conduction cooker, sijui conduction what. Apparently
Induction.
ukishikilia hiyo nini hata haiwezi kuchoma mkono. Unajua hivyo?
Induction.
Nini hiyo?
Ni induction.
Haiwezi kuchoma.
Yeah. Si ni ile lazima okay, a flat surface.
Induction, yeah.
Like iko na specific cookwares.
How does it work? Kwa nini haiwezi kuchoma? How does that heat enter? Yenyewe science hizo.
I have no idea.
I guess
Because I found that to be interesting.
Yeah.
ni venye ukicharge simu yako alafu wireless charging inafanyikaje hiyo?
Oh, okay.
Mm. Mm.
Hiyo kuanga hivyo. So hiyo metal like hiyo pan iko huko chini, iko na hiyo venye Zaka alikuwa amesema.
Yeah.
So ikishikanisha ndio hiyo circuit ikamalizika, alafu ndio moto inaingia.
Yeah. Yeah.
Ukitoa alafu inapotea.
Yeah. Oh, alafu ati na cook faster.
I don't know.
Mm.
I don't know about that.
Mi nilicheki tu prices zile zilikuwa Carrefour. Ai, nikasema acha tu nichukue
Ni price za Kajitombe.
hii two burners yangu ya nini.
Price zilikuwaje?
Yeah, si, ai, zilikuwa juu bana.
Yeah.
Yeah, zilikuwa juu.
Oh.
And that was like a single burner.
Mm.
And then I don't think I have the right cookware for it. I was like,
Yeah.
Mm.
sasa naweza kuja mfika mtaani mazee nianze kutafuta vitu za kupikia nikose.
Oh. Si, unajua nini Moguchi ndio hajakuja Kenya 22 years. Unafanya tu anabeba tu sufuria kwa airport. Kwani iko nini? Moguchi, weka sufuria kwa paper bag, kwa like I'm going back to Africa.
Yeah.
Yeah, alafu ukiambia Africa wanaweza kudoubt.
Hey,
Unasema I'm going back to the motherland. Pita na sufuria hapo kwa security. Kengele.
But zinakaga poa cause
hey, hey.
Yeah.
Eh.
ikiwa kwa hiyo nini zinakuwaga nini neat sana.
Mm.
Yeah, because
Mm.
Like yeah.
apparently ati haitumii power mob na iko faster.
Mm.
Iko faster.
Mm.
So that's the ati iko so fast that mi mtu alikuwa ni explain ndio kwa niambia hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Like this shit is so fast that vile Kenya supika atuacha nikate nyanya ati hauwezi do that shit. Everything has to be ready.
Mm. Like,
Like let's go. Hatukianza kukata nyanya uko like hey!
No,
Vitunguu zimeungua.
Vitunguu zimeungua je. Hey. Inakuwaga that shit. So when I heard that I was like, hey, that's interesting.
Yeah. I just like the way they look. Yeah. It's really interesting.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Oh, okay. So Moguchi sana jua sufuria lazima utubebe kwa airport man.
hey,
Hizo nazibeba kwa hand luggage.
hiyo nitabeba hiyo. By the way, nilikuachia nini hizo ma SVS leo.
Wewe unanichokesha hata tusianze hiyo story wewe. Moguchi wewe unanichokesha sana. Hizo so sikoje ushazi test?
Eh? Z, I just ordered them. Inakuja 29th. Hiyo ni I guess before nikuje.
Yeah.
Alafu ndio we're gonna test them. Nishafika huko tuta test huko.
Okay, wazi wazi jo. Acha tutazitest. Lakini mimi vile nilikuambia itakuwa they are expensive. Okay, now let's talk about other sound quality and the rest jo. Yeah. So motari moja, we conduction yako ni gani? Ni jiko ama ni gas?
Jikokoa.
Ah, zi tunatumia tu hizi kuka kawaida, but
Yeah.
Mm.
na like venye tunaelekea technology wise, tunaelekea, unaona kaa venye kumekuwa na hii air fryer, alafu hiyo yenye mnasema hiyo induction.
Yeah.
So I think itafika point sasa hii mambo ya kubebana na kimtungi kia gas kwa stairs, hiyo story iishe jo
Yeah, iishe jo.
Ishe.
Yeah.
manze.
Mm.
Sasa vitu zira.
Kusumechekisia accidents zimekuwa ziki happen easily.
Because that's the one thing spendagi juu ya gas.
Mm.
Isili unajua vile hizo mabuildings kuna wase wengi, kumekuwa na a lot of fires lately because watu wana make mistake, gas inalipuka.
Mm. Mm.
So unapata kiflat kinachomeka hapa na wase wengine wako, unajua you put everyone, like everyone
Mm.
At risk.
anakuwa in danger because of that shit.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Mm.
So imekuwa iki happen hivyo.
Mm.
So ni zile za kuhope for the best and unajua.
Mm. Yeah.
Yeah, mazee.
Mm.
So
Gas waga tricky sana.
Mm. Mm.
Hey, nini unacheki nini ati your speaker Eriko probably has an old Android smartphone that may cause quality issues. Eriko jo. Hasa na kuchomea Eriko. Yeah?
Wacha nimweke.
Yeah.
'Cause hata hatusikii. So ile kitu wanasema hapa ni ukweli.
Atuski. Yaani Eriko jo, hasa hii software zake na kuchomea jo, unafaa kuwa sio. Hata akusikii jo.
Hatusikii.
Yeah, jo. Inaka hiyo old Android. Niko nashindwa like inakuandikia what's niliona time ile kwa imeandika na sikusoma. This time ndo nimechekia Eriko jo.
Mm.
Eriko ametolewa za ovyo kabisa hapo.
Yeah.
Mwaf, niwaulize
Mm.
Yeah.
nyi, okay, opinion yenu between Ronaldo na Messi, who is a greater sportsman? Wachana hata na ile ati footballer.
Greatest sportsman ni Messi.
Mm.
Ah, are you sure?
Ronaldo was such an asshole that mkiwa kwa the same team na uscore, he won't celebrate.
Mm.
Haujai notice Messi will
Mm.
Ah,
celebrate kabisa. So a greater sportsman ni Messi. Who do I want if my team is in trouble?
I think
Ronaldo. Kwa sasa usemaga Messi, but Messi disappears.
Mm.
Unajua Messi will disappear kabisa.
Disappears.
Ronaldo kinakuaga tu.
Mm.
Mm.
As in, so for me, I think Messi is a better sportsman.
Hey,
Mm.
Of course.
lakini it doesn't need to be the goon. Unataka goon too.
Nani? Nani akue gun?
Hey, Messi, he doesn't need to be all that.
Yeah.
Yeah, ni superstar. Goons now ni watu.
Yeah, tunajua.
Yeah.
Haya, wacha niende to my next question. Na kwa a sport, nitasemaje, kama a franchise
Yeah.
Mm-hmm.
kati yao wawili, nani mnaona like amefika hiyo epitome ya ndio the greatest? Unaona kaa venye unaweza sema kwa bake LeBron ndio the greatest nini basketballer, but not as in kucheza bake, but ile as a sports, ile kuuza vitu, endorsements, nini nini.
So of course ni Cristiano.
Yani Cristiano.
Oh.
Cristiano anauza
Cristiano man ana do.
Mm.
mpaka ngodha jo.
Cristiano saizi ya social media yake
Yeah.
Cristiano anauza mpaka ngodha, alafu
Five is the most followed person on Instagram.
on Instagram.
ile
500 million, eh?
Mm.
Cristiano ni serious mpaka ilikuwa when was it a joke yesterday?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Like jana tuki watch movie.
Mm.
Na ile time nisema fuck Ronaldo.
Mm.
Alafu hata wife akatoa joke nyingine ya ujinga like, well, how do you mean? You go like fuck you.
Like alisema there are many ways to that.
Yeah. Yeah, I take like yeah, there are many ways to. Yeah, so Ronaldo it's unajua ni wewe sana uza ngodha. Wewe unaweza unafikiri demu yako anaweza kubaia ngodha imeuzwa na Messi?
Zi. By the way, kweli, come to think of it, kweli.
Yeah, jo. Lakini jo, ndongo ni aje?
Ni aje bro?
Ah, poa poa sana buda jo. Umefika hii area yetu leo eh?
Unajua ni aje?
Eh.
Leo ilikuwa jana ilikuwa Thanksgiving,
Yeah.
Mm.
so leo ikakuwa hatuko busy wera,
Yeah.
so nikapata time bro,
Hiyo ni poa, hiyo ni poa sana jo. So
Ndongo iko wapi? Sema iko wapi?
nikasema wacha tujumuike.
ndongo nasikia unaulizwa uko wapi, uko city gani?
Mi niko Ohio,
Oh.
Oyo.
Clayton, Montgomery County.
Oh, H10.
Ndio hiyo.
Yeah, si tuko Kenya tunaitanga Ohio.
Hiyo.
Ndio.
Yeah, tunatoanga zile za ovyo za nilikuwa nimeenda Columbus.
Hii inasema kabisa
Yeah.
Eh?
kuna nini, wacha ni
Carolina.
Ati?
kuna super kuna like supermarket fulani tunaendaga
Yeah.
Mm.
inaitwa Maya.
Oh.
Penye tulikuja Stato tulikuwa tunaita Major
Yeah.
juu ya hiyo accent, unaelewa?
Yeah.
Yeah.
But sasa tume deal nao watu tu vizuri.
Yeah, mnakuwaga na hizo zile unafika huko unasikia sijui kitu inasemwaje.
Mm.
Unapata hata waswa Brito vile wanaita, si vile waswa States wanaita. Si unajua?
Mm.
Yeah, you maweza share. Wacha nikushow kitu moja ukweli.
Eh.
Hiyo accent kuna best yangu fulani hata niko na yeye hapa.
Eh.
Aliendaga kuna koga na shop fulani inaitwa Chipotle, ni hoteli, ni restaurant.
Eh. Mm.
Jamaa wangu ameitisha chips.
Eh.
Yeye anafikiria chips ni zile za mtaani.
Oh, eh.
Bro.
Eh.
Aliletewa makriba.
Mabanga.
Hiyo ni kitambo sana. Hiyo ni MA.
Si, ndo
Ita chips na salsa.
oh, unajua chiki, unajua nilikuwa nafikiri uliitisha ndongo. Nilikuwa nafikiri alienda akasema anataka chips na Coke.
Yeah.
Sasa ingekuwa ni shida tu. Oh. Eh.
Alikuwa na $5.
Eh.
Niko na kinde zangu za
Ndio huyu hapa, bonga na yeye.
Eh, niaje buda?
mtu ni aje? Poa ni aje mtu wangu?
Niaje. Eh, poa poa, unaitwa?
Mimi naitwa Darren. Hapa naitwa Deo.
Oh, eh. Oh, huko mtaani ni wapi? Hii area.
Mimi niko mtaani wangu hapa sasa niko Cincinnati. Yeye anaishi Clayton, mimi naishi Cincinnati.
Asi nasema Kenya. Kenya ina mtaani wa gapi hapa Kenya?
Ah, mtaani mimi mtu wa Shauri.
Oh, Shauri.
Mm.
Oh, eh.
Shauri moyo, huh?
Hiyo si ilikuwa ni culture shock buda.
Shauri moyo.
Hiyo ni culture shock.
Mbaya sana.
Ulikuwa unatembea kona ugopa msenza kupiga ngeta, saizi wewe ndio unakaa suspicious eh?
Hakuna. Hakuna.
Oh. Hiyo ni po
Lakini bro, haina noma.
Self-made.
umekuwa States miaka ngapi?
Niliingia States, first time niliingia States in 2011. But nilikuja nimeishi States nilikuja kukaa hapa States 2016.
Eh. Oh. So 2011 nini kwa imekupeleka kwani?
Akomeka msabake kiasi.
Oh, okay. Yeah.
Mm.
Yeah. Hey, Shauri no kwa cheza bake. Wa.
Ni pale Baptist.
Yenyewe. Eh?
Pale Baptist.
Oh, yenyewe ulikuwa na talanta jo.
YMCA na Baptist.
Kuzuko kucheza bake kasi talanta huwezi.
Inabidi. Alafu pale Baptist ningefanya nini ingine? Si tu bake tu.
Yeah, ina make sense, ina make sense jo. So leo mko raundi gani?
Tulikuwa Thanksgiving holiday kiasi, tumekaa na ndongo hapa kiasi. Kwa hiyo namtembelea kwake kiasi, chama tumerudi hapa mtaani.
Eh. Eh.
Sasa mimi ni mtu wa Cincy, yeye ni wa Clayton.
Oh, kwanza Ndongo wife alifika poa Kenya.
It's like now away.
Wife alifika salama bro.
Yeah.
Sasa Kericho, kila kitu kitu.
Na uko unasema ati alitoanishwa do cause huyu nani anaitwa Moguchi anakaa Kenya anafaa kujua budget lazima jo.
Yeah. Sijui mbona wacha nikushow.
Eh.
Mbona unafaa kulipa kwenda kwenu? Ni kama wewe unalipa kwenda kwako kwa keja yako.
Mm. Eh.
$300 si pocket change. Hiyo ni karibu 30K.
Yeah. Ni more than inaenda 40.
What was it for?
Yeah.
Kwa nini?
Mwafu kitu iko ni hivi. Namwambia huyu jamaa, unajua wife wake lina mtaani kama American citizen.
Eh. Oh.
Alafu sasa hivi walikuja waliweka state za mtaani, lazima ulipe citizen, si kama kitambo ulikuwa unachukua visa kutoka mtaani.
Mm.
Yeah, sasa wanachukulia
Oh, so unafaa kuja na nini ya Kenya?
So sasa hivi lazima uchukue visa kutoka hapa States.
Angekuja na passport ya Kenya? Ama?
Passport ya States, akuja passport ya States.
Oh, okay. So Ndongo umesikia?
So lazima ubuy visa kama uko States first, alafu ndio ukienda mtaani unaoneshana.
Eh.
Kama wewe ni Mkenya ni free.
Mm.
But most of people hapa States wanasema wakienda mtaani hata ni kama American.
Mama ni juu.
Oh.
cause yeah,
Eh, Moguchi unasikia?
Alitumia passport
Moguchi unakuja kama America ama
Hold on, hold
Mama ni
kama Kenya?
on. We niko na napata visa, I think ni $51, I think ni $51 only.
Z alilipishwa so tatu kwanza, kitu ya kwanza akata flight
Eh.
cheki, nikahave kudrive kutoka Kentucky mpaka tena Ohio, mpaka tena Ohio Kentucky kwenda kumchukua juu ameachwa na ndege, ako frustrated tena, tukalipa hiyo so tatu.
Mm. Mm. Eh.
On top of that
So alimiss flight ama alimiss nini?
nikata
Hiyo sababu ni ya flight.
ndege limwacha life
So hiyo doni ya flight.
z ya citizen so tatu.
Hiyo kwanza waliwakula.
Yeah, because you're supposed to,
Jo, hiyo e-citizen.
Hiyo ndo cool.
yeah, just, yeah, hiyo unafanya tu e-citizen.
Cause hii $51 kama $50 kuna
Cause hiyo nafikiria vile Moguchi amesema hiyo at least $51, si ndio?
Unajua pia ndio maana nilikuwa na show live.
Yeah, that's it. $51 alafu uko poa.
Nilikuwa nimejamu nashindwa kwani gava ya Kenya, unajua hata ni so sahii wasee wanatry kumake do, na mimi hata venye nilikuwa na bonga na Dari, hii gava ya Ruto tumejiingia mtu wangu,
Yeah.
Ruto ni mtu wako, wacha kuonyesha kwa Ruto ni mtu wake.
ndio sikatai, lakini tumejiingia.
Yeah.
Walai, Mungu moja, hii gava ya Ruto itakuwa mbaya sana hata kuliko ile gava ya Moi.
Yeah, Moi vile alikuwa anachoma picha buda, sifikiri
Ruto kompea Moi na Ruto.
Mungu moja ya Ruto ni bude wangu.
Moi standard zake zilikuwa mbaya mpaka sioni kama tunaweza enda lower than. Wacha tuone lakini.
Mi nilisikia udu. Mi wajua mi nimepanga hadi kwenda kucheki, nataka kwenda kucheki finals za soka
Kata.
za World Cup
It
Na napanga but mimi mwafu, kwani mtaani kuko aje? Unajua mi
msaina kako kona machungu
Hiyo akomaji.
Iko Kajwega.
yenyewe.
Buda ajena mtaani karibu miaka ngapi imepita? Miaka kama 8.
sijui mtaani kuko aje, mi sijui.
Unaona tu ma highway zinapiga tu.
Mtaani kuko sawa, mtaani tumetengeza mahighway kibao. Sasa tunazilipia tu, machinese wanakama wanatuspank kwa rasa akituambia ongezeni pesa. But apart from machinese kutudaradara thai na tutaki, tuko sawa tu.
Si tuseme tu ni wale wamezoea hii Nairobi wako sawa.
Yeah, so kuna hiyo but wacha tusalimie self-made.
Self-made.
Yeah, Dongo, wacha tusalimie msa anaitwa self-made.
Self-made ni aje?
Self-made ni aje?
Sawa bro.
Ni aje? Yaani juu naitwa Makarios uliamua tu lazima ukuwe tu rasa.
Kwanza self-made.
Nimesikia
Self-made, sikia kwanza wewe. Haujalipa stima na uko majuu. Uone vile wewe light yako inaflika flika wewe. Ama
Nilikuwa nimelalisha simu down juu bado mlikuwa mnabonga. So nilikuwa nimeweka tu hapo na unajua
Ama umeanzisha ka strip club, maisha imekufikisha hapo. Design ya Sami Boy.
nilikuwa nasikia venye tu nabonga rasa ati pengine niko German Embassy.
Pengine umeenda Berlin.
Sema kwa kazi gani?
Umeenda Berlin ukasema jo kuna vile kama nani alikapitia hivyo na hakupanda ndege. Yeah.
Self iko country gani self-made?
Yuko Kwa Sweden.
Mimi niko Sweden bro.
Sweden. Huyu mtu wa nguvu huyu. Self-made namsikiza.
Sema ametembea Europe yote.
Mwafu nimekuwa natoka mbio nikienda Sweden nini nilikuwa nakusikia tu kwa ndai tu vile unabonga tu nikasema acha nimshike nikimbie ndo ni deal na wewe.
Kuna sikia tukikuenjoy. Wewe na Sami Boy mnaelewana? Yeah.
By the way nini kama kuna show mazee, ni kama hizo show uliniundia. Hizi show naweza rudia hata mara mbili. Ya nani? Ya Bobby Mapesa na ya Octo mazee. Bobby Mapesa iliweza jamaa.
Kuna mtu tuna need kusensa.
Nani huyo? Kuna mtu tunafaa kusensa hapa, sijui ni nani.
Bobby Mapesa.
Okay, hiyo ni nani?
Na siwaoni hapa, that's the funny thing.
Ndongo ndio mic yake inacheza.
Alafu ni kaa nini yetu imefreeze.
Ni ase I guess labda ni
Oh, picha yetu imefreeze.
Nini yetu imefreeze pia. But audio nafikiri wanaisikia. Si mnatusikia kwa audio?
Audio mnatusikia?
Picha imefreeze.
Na picha imefreeze lakini? Ama zi?
Yeah, picha imefreeze.
Picha imefreeze.
Oh, msijali Johnny, inakaa Safaricom wana reboot. Unajua stima ilikuwa inapotea ovyo ovyo. Cause nini? At least vile stima ilipotea jana, kuna vile kuna nini? Vile stima ilipotea jana tunafikiri leo tuko sawa. I don't expect what nini.
Mwafu, kuna vitu tunataka kupigania hii Kenya. Sisi kama youth man, Wenye hata tuko nje tumecheki venye mambo iko kunfala juu ya kuna watu wetu pia wadogo, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Tunataka kumbe vitu kama Miss Dead kama stima imelost ama vitu kama hizo, tunafaa kugrow up tuone hizi vitu zichange, yani relief.
Yeah.
Mi unacheki hizi mei zenye tunapatiwa Kenya home uko ndo home.
Yeah.
Ai, ziko low quality hapa, yani ni zile mei za kupatiwa
Meza
Mbuzi.
mahao,
kuku na mang'ombe.
hizo ndo tunatumiwa bana, zenye zimebakia.
Si unaelewa jo, lakini si unajua Kenya ni Kenya. Hakuna, so umesikia tumeenda nini inaitwa South Korea kuitisha missionaries instead of kuambia wakuja watengeneze Samsung Kenya.
South Korea.
Hakuna hao watu ni kuchezea.
Hatuwezi saidika. Yeah, LG inaundwa huko instead of wala tuulize hii OLED ina hii O inaweza kuwa inamaanisha obonyo. Tukuja tu, yani hii yetu ni upuzi jo.
Mimi
Hii suchoma kabisa.
mwa ukisema Kenya stima imepotea Kenya mzima, hiyo ni kushangaa. Mimi kuja hapa niko 14 years. Lakini niko mbao sita, 26. So ukisema ati stima imepotea Kenya mzima, hiyo ni kushangaa. Hiyo kama uniambia Ohio imepotea stima mzima.
Hiyo ni jana, hata si kitambo.
Hiyo kila kitu ukia
Lakini kile mnasahau ni US, I think kuna power companies mingi, si ndio? Si moja.
Si moja.
but ukiambia mtu stima imepotea, mtu akusua anakuambia, "Manzee we, fridge yangu chakula imeharibika siku moja, itakuwaje? Hii ni ujinga gani umefanya?"
Hapa kuna beste yangu nini yake, keja yake, stima zilichoma kila kitu, fridge, kila kitu. Akaenda kuzusha, akapewa 15K.
Na at least walimpatia kitu.
Mimi kuna nilipa rent ya wiki one month.
Because otherwise walikuwa nafaa kumwambia jo.
So na su landlord naambia nilipia rent wiki one month moja. Waje nizime stima one day.
Mzee alipewa 15K. Sasa amechoma vitu za do ingine yani.
Si najua hii country jo wagatu ni country ya ajabu jo.
Mwaf,
Kuna vitu tumekubali.
mi na Bobby Mapesa tulikuwa na agreement na mamode, unajua. Sasa mimi nilikuwa na mode agreement mazee, akiingia hivi mi natoka hivi.
Pia ulikuwaga na hiyo. Oni modem gani wewe? Ilikuwa subject gani?
Mode wa maths mazee, ule msee by the yani dhafu jo,
Maths. Jo, hiyo ni subject
kwa
Ndio
important sana jo.
mtihani.
wao kwanza wanakuwa mangati mbaya.
Ama ule sijui aliniharibia mazee kwanzia, na hiyo ilianza primo hadi high school ilikuwaga hivyo. So nikienda high school ule mode wa tena wa dhafu, yani kama alinitransfer niko na, so mi nilikuwa naingiaga kwa exam, mi naandika tu vitu zangu, alafu ikifika time ya lesson tunapitana tu, yani akiingia by then hivyo venye tu Bobby Mapesa alisema agreement ilikuwa ni hivyo, akiingia unatoka.
Yeah, akiingia unatoka. Jo, iza. Alafu nini, kuna msee yote alirelate na hiyo story ya Bobby ya kuchapwa na budake ama kuchapwa na madhake? Because I think nani Lois ndio nilimcheki kwa comments akisema budake pia alikuwa violent hivyo.
Yeah.
So sijui kama kuna msee yote mwingine ule budake alikuwa violent hapa, because we and of course budako hakuwagi on that bullshit.
Na alikuwa napanishiwa like kubitikwa ama
But was it violent? Najua ile like, yeah, like ile mbaya.
no, zile whip za belt ama yeah, up
Yeah. Cause ya Bobby Mapesa, sikiza.
to class 5 but akaacha.
Ya Bobby Mapesa ni akiwa mtoi small, budake alikuwa anakama na mvua ngua ndethe, anamwambia alale kwa floor. Alafu budake anaanza kudish. Try kumagine your mental torture. Buda na dish for like 1 hour mpaka anakunywa kahawa, alafu sasa nianze kukuchapa. Na huyo ni budako. Unacheki?
Yeah, hiyo ni messed up.
Hiyo ni messed up, si ndio?
Messed up.
Hiyo ni messed up hiyo.
Yako ikuwa hivyo. Yako ilikuwa tu ile kidogo.
Nilo nabitikwa tu lakini unawashwa.
Yeah. Cause mi kitu funny na mimi I guess this is why even niliend up nikipoteza Yesu. Buda yako ana shughuli ya kutuchapa. Buda yako, yani sisi mother
Wa?
What is that?
aliwaituchapa, Buda yako haiguza any of us. Na alafu mshindwa like for that generation not to beat your kids.
Mimi kwangu ilikuwa combined effort.
That always I find it like perplexing and like why? Because hiyo generation ilikuwaga ile, cause mimi najuaga makuzo wangu wale ilikuwa adhinegi hizo nenda kukua. Sisi buda kwa na hiyo bullshit. Yeah, oh shit. So okay. So hakuna mtu alipitia hiyo self-made buda yako hakuwa violent.
Mi yangu hata nikisema sijui dunia itapasuka ama ni aje. Yangu ni wasa hata ya Bobby hakuna kitu hapo. Na unajua nilikuwa na cheki, ndio nasema hiyo show ni kama waliniundia. Yani vitu mingi hapo zina nini. Yangu ilikuwa mbaya, alafu mi yangu
Sasa mimi na mastori leo sasa ametulia.
Wewe ni nani? Kuna mtu anaongea hapo hivyo tunafaa
Okay, self-made endelea.
Sijui niwachapie gani. Wacha niseme moja ya mother. Niseme moja ya Buda hata sitaki kuongea yake, lakini wacha niseme ya mother. Ya mother kuna time tulikuwa tumeenda tukiwa wadogo tu, hiyo story ya kwenda kuswim. Hiyo madufu mpara rose juma nini. So unajua
hatusikii self-made kabisa.
Mnanisikia?
Watu wanasema
Tunasikia.
Kuna
hatusikii self-made akiongea.
Nani anasema hivyo? Kwa sisi tunamsikia.
Sisi tunamsikia.
Motari unamsikia?
Namsikia fiti.
Muguchi unamsikia?
Yuko sawa, self-made endelea man. Hiyo ni best wa nguvu.
Yule mse, okay, yule mse yote ambaye hamsikii atoke kwa nini alafu arudi. Just disconnect and then come back.
Yeah, disconnect alafu urudi. Okay, sawa, so self-made endelea, your mother.
Aya, so hiyo tulikuwa tumeenda Dufumpara Roma mazee, alafu tukakaa. So kuna venye mamadho alikuwa anaangalianga skin kama umepa. Kuna design tu alikuwa anajua, hata ukiangalia hapa kwa shingo hapa.
alikuwa na kugwaragwara.
Man, so mi mother ameniambia lala chini mazee, nimedoze chini. Ameenda amechukua, unacheki slasher ile ya kunini? Slasher ya kufyeka nyasi mazee. Nikatakata nayo kwa hapa kwa nini inaitwaje? Sigino.
Wa
Alini man, yani nilikuwa naangalia unajua mimi mpaka sasa, unajua sa difference yangu saa hii, mimi venye niligrow, mimi kitu moja mimi husema siekagi ati beef. Mimi mpaka saa hii mimi muokolea nini, si kwa tu na close. Lakini like mi husemanga madha yako ni madha yako hata kama alifanya nini. But sometimes mimi ukanga naye na try kushare naye, namuuliza story kaya na atakangi kusikia, naruka mpaka ananiambia mimi like anajaribu kugeuka, lakini unajua mimi siwezi sahau juu unajua. So sometimes try kumchapia, namwambia kuna time fulani ulifanya hivi na hivi. Saa zingine mimi bonga na sis namchapia hiyo story, namwambia enda ubonge naye juu mimi nikimwambia huwa anaruka, atakangi kukubali. But mimi sasa sina ngori, lakini hizo vitu nikukumbukanga ni vitu mob maze, lakini hiyo ya slasher jo ilikuwa no.
Hizo
slasher nani ilikuwa sharp. Jo.
Hizo. Watu wamekapitia. Unajua hizo ndio story si mwambiaga watu. So try kubonga na wasee. At least wasee share stories ka hizo, ndio msemine yule ame go through the same bullshit abaki amenini. Kama hapa kuna vile kuna nani Cause kama kuna hii story, wacha nicheki comment.
tena?
Kuna comment ya Lois. Lois amecomment tena akisema budangu alichapa mpaka chali yangu. Yangu na Lois, hizo jo hii ni funny na ifai kuwa funny.
Haifai kuwa funny.
Ati budangu alichapa mpaka chali yangu na budaki. Lois, hizo shida Lois ni nini? Lois aliandika comment moja sad sana about budake, and then andika this funny shit. He's a joy Lois, because this is funny for us. Because hey, mpaka kabuda kako hey hey kama the whole family. Hey, budako alikuwa mambo bad. Hiyo ni mambo. Alafu nani tena hapa? Motari, budako alikuwa aje?
Mi mzae I think amenichapa once or twice. Mzae wangu hakukuwa mzee wale wa once or twice. Siku hakunichapa sana. Mzee alikuwa ananinyuka mazee ni madha. Madha kwanza ilikuwa zile za party party, but si ile violent anyway, ni ile kutandikwa kawaida. Mzae ilikuwa ile mzae ndo akupige, ilikuwa mazee yenyewe umecross line ingine. Ingine noma. Juu I think hiyo time nilikuwa niko high school form 2 if I'm not wrong. Na nilirudi kwa hao ka saa 3 usiku. Ilikuwa nafaa kurudi chuo the next day. Yani ilikuwa nimechoma tu anyway, ilikuwa mbaya. So hiyo ndio the last time, I think first and last time aliwahi nitandika. Ya madhe ilikuwa ile kawaida tu ukiwa mjunior.
Oh, na nini Moguchi walikuwa anatandikwa mazi.
Z. After kwenda high school matange and alikuwa anaongea tu, alikuwa anaongea tu mingi. Alikuwa anaongea mingi. Alikuwa anaongea lakini mstari mmoja anatoka wapi? Mtu wa wapi wewe?
Motari.
Montari.
Yeah.
Mimi ni mzee wa Nyamira, Nyamira County.
Oh, yeah, Wakisii wengi boss.
Yeah, hapa inakuanga hapa ni Mogaka.
Wacha ni refresh nini kiasi, mnaweza pause kiasi just kidogo tu. I don't know what's happening, tuna freeze sana. So let me just refresh and
Oh, okay. Oh, iki refresh inenigi haiturushagi nje. Okay.
Because I think either ni ku overheat ama
Syncing with live broadcast. Yeah, watu wamekapitia ja.
Okay.
Mimi nakumbuka
Hey, Lois jo.
But hiyo Lois ni funny jo. Ile mpaka kabuda jo. Mimi ni kabuda niko si mimi natafuta ngono. Ni yeye una snitch jo mtu yako. Mtu yeye atandikwe.
Beshte yangu budao alikuwa mingiza maji so much. Akifika kijani alikuwa anaongelesha portrait yake. Alikuwa amepigwa picha.
Yeah.
Anasema Kevin hakuenda nini? Hakupeleka ng'ombe zikakunywa maji, si ndio? Na nani akarudi akicheza sijui wapi, akaingia kwa shamba yenyewe, si ndio? Sasa mkitajwa mko mkilala hapo.
Yeah.
So they used to think that hiyo portrait inakuanga ikimonitor
Whatever they are doing.
So they never used to step inside the living room.
Yeah. Shit.
Okay, let's see.
Wacha tuone ka wasona nini.
Watu bado wanatusikia.
So King Mumasi ni aje? The King.
Mic yake iko muted. Just unmute your mic, unmute your mic.
Unmute mic. Yeah, sawa sawa. Usharudi New York kama bado uko? Yeah, King.
Okay, either iko na delay or
Ni aje buda?
Hatumsikii.
Oh, yeah, tumsikii.
I wasn't gonna watch that, but it's fine.
Alafu kuna Anesto. Anesto ni aje?
Yaje mwafu.
Poa poa, uko area gani?
Ah, si tuliongea naye kwa simu, unajua kule niko.
Oh, Anesto ni Migwi.
Eh, sema bana.
Ah, uko Brito eh?
Eh.
So tunabonga juu ya mabuda zetu kututandika. Ulitandikwa na buda mazi?
Ah, Buda zi bali mpiga ngoto ngoto mara kadhaa.
Ngoto.
Alafu akajitoa, unajua, lakini alikuwa ni mse ule ukikosa anakufukuza home.
Yeah. Yeah.
Eh, anakwambia wewe toka kwa nyumba yangu wewe.
Na hiyo nikiwa how old?
Ah, hiyo ni tangu tuko watoi bana.
So ukitoka nyumba yake unaenda wapi?
Ah, si atakuja kutafuta baadaye. Mother on the other hand, mother alinipiga.
Yeah.
The last time mother alinipiga, I think just vile nilienda high school mother aliacha kunipiga, lakini kuna siku alinitandika mpaka nikajifanya usikii nimedai.
Yeah. Oh. I think hata nani alituambia the same. Anaitwa Njugush.
Pesa.
Njugush pia alikuwa anasema the same. Njugush ilikuwa madha mabuda, ilikuwa anachapwa anajifanyisha amededi.
Anaambiwa watu wakufangi hivyo.
Yeah, ana change position. Yeah. Yeah, watu wamekapitia.
Oh, hey, Zach,
Ni aje, ni aje, ni aje?
Moha kimeenda wapi?
Mtu aliharibu mazee, ikabidi ninyoe kila kitu ianze tena upya. Tunaenda kutengeneza
Ndio maana nauza mwapo amenyoa mohawk.
Ndio unaulizwa.
Ah, okay. Hey, by the way guys, asante kwa ile nini ya Tupac, eh?
Mwapo kwa lengo story.
Yeah.
Ilikuwa safi sana.
Asante pia
Wazi wazi wazi.
Tuliichambisha eh?
asante kwa kunini
Yeah.
Eh.
kusponsor hiyo segment. Jo, su shukuru jo.
Yeah. Hakuna wasiwasi. Yaani uliachana machokora?
Wacha kunichokora chokora.
Felix ndio iko hapa ka nini kastoka fulani. Felix ajiongea, si ndio?
Ya, mambo mwa.
Felix ni aje? Unajua umefanya mpaka tunaogopa jo. Unajua umeingia kwa room, unatuangalia tunashindwa kama mtu ni ka serial.
Hapana, mi niko ya sijaongea.
Uko area gani?
Unanipata?
Tunakupata.
Tunakupata.
Uko area gani?
Unanipata?
Yeah, tunakupata. Kwani iko na delay?
I think nini yake iko na delay.
Tumpati.
Uko area gani?
Kuna mtu anacheki sasa.
Hatukupati.
Kuna mtu anasikiza na speakers, it's a mess.
Niko fiti. Net yangu I think ndio sio poa sana vile.
Yeah, okay.